Kwa majina naitwa Nzioka Maingi aka Kalonzo Junior.
Yes.
Mimi ndo niko na shares ya Wakamba kwa hii bunge la mwananchi Jacaranda.
Toboa toboa kabisa. Kalonzo, Wiper.
Na mimi nataka kuambia hivi.
Yes.
Kalonzo si tishu ama chupi, unashikashika venye unataka.
Yeah.
Kama unapiga content yako, piga content yako bila kutaja Kalonzo. Mimi niko na haki ya kutetea Kalonzo.
Yes.
Si ati mnamuita watermelon, mnamuita nini? Watu wa mlima mko na madharau sana. Saa hizi nimesikia mtu ametoka hapa anaita Kalonzo watermelon. Sisi Wakamba tuna correct blanda zenyu. Mlinyamba. Saa hizi tunajaribu kusafisha hiyo harufu.
Nyambo.
Na sasa saa hizi mnaanza kututusi, mnasema Kalonzo ni watermelon. Saa hizi mnashinda kwa mlango yake. Nyinyi watu wa mlima hamnanga asante. Sisi Wakamba tulisimama na nyinyi mpaka the last minute, mpaka Gachagua akatoka. Hamnanga shukurani kusema kamikaba. Kutuambia tuangalie mlima kila asubuhi. Hiyo mchezo na ujinga hatutataka sisi kama Wakamba. Kama mtu atufuata mkae peke yenu tuone kama mtashinda. Jumuiya watu wa mlima mmetuzoea sana. Ukweli lazima mwambiwe. Aidha mruke juu muende kando muende wapi? Lazima tuambie ukweli. Hamtabeba kama ufala, hamtabeba ufala. Si waria lakini watu wa mlima mnatubebanga ufala sana. Sasa hivi tukijaribu kusimama na nyinyi mnatuita kamwikaba. Tukijaribu Kalonzo akijaribu kuwasaidia mnamuita watermelon. Sisi na nyinyi ni akina nani watermelon watu wa mlima? Nataka mjibu hiyo swali. Sisi na nyinyi ni akina nani watermelon? Alafu nikiingia kwa hiyo kuna mwenye ametoka hapa kutetea serikali siku hizi imekuwa ngumu sana.
Ngumu.
Huyu jamaa nimeona amesweat.
Toboa toboa ukweli.
Mimi nataka kuambia hivi. Huyu mzee tulimuondokea sisi kama Wakamba.
Yes.
Sisi hatutaki kutembea na swara tena. Tumeona huyu jamaa hawezi shinda kitu.
Laana.
Hii ni mara yake ya sita hajashinda, hajaleta kitu nyumbani. Sasa sisi Wakamba tunafuata mtu kama huyu. Sisi tumejielewa, tumejanjaruka.
Yes.
Na mtaki kujua huyu mzee anapoteza, anaanza kushinda, yani anaanza kuongoza mapema.
Mara tano.
Tuangalie 1997 aliongoza mapema. Kulienda aje?
Alishinda.
07 aliongoza mapema, kulienda aje? 2013 aliongoza mapema, kulienda aje?
17.
2017 bado aliongoza na hii 2022. Hata hii ya 2025 aliongoza mapema, lakini raundi ya tatu ya nne kitu ikaanza kumramba. Mimi nataka kuambia hivi, nyinyi watu wa kule Lake Region, sisi tunaelewa mnafanya biashara ya omena, samaki, lakini mtusidharau. Ndio sisi bila sisi Wakamba mwezi ekelea chakula kwa meza. Mwache kutudharau. Tulielewa gari yenu haina betri na sisi hatuwezi tembea na gari bila betri. Hiyo na ukweli mnafaa muelewe watu wa kule Lake Region. Tunawapea wasichana wetu mmeoa. Tunawapea wasichana wetu mmeoa. Free of charge. Sasa nataka kusema hivi. Mimi watu wa Lake Region, ule mtu mnafaa mpee heshima sana ni Mkamba. Tumewaback hizo election zote tuliwaback Juma. Hata saa hizi tumefika wakati wenyu pia hata mrudishe mkono watu wa Lake Region. Mwache kutubeba kama fala. Hata saa hizi mnatuambia mna support Ruto. Mimi nawaambia hivi, Ruto ni kama meno ishang'oka. Unaona meno kama ikitingika hivi, huyo ni Ruto.
Toboa, toboa hiyo. Toboa.
Saa hizi anajaribu kutuletea watu wa Sudan, wanatengenezea serikali hapa Kenya. Ruto naelewa jamaa yako ni ya 27. Hii mambo ya Sudan hii yenye wanatengenezea serikali yao hapa. Hiyo ni mambo ya 2027. Si Ruto, sisi wajinga tunaona mbele. Alafu nataka kuambia hivi, Raila Amolo Odinga anjui kupiga hesabu zake. Kwa nini? Huyu jamaa mwenye anamkampenia ni the most second corrupt in the world. Anampigia kampeni. Kule EU unatumia pesa za Afrika.
Ndio ongea.
Sasa wewe Ruto, wewe Raila huyo mtu anakufanyia kampeni. Kitu kingine mnafurahianga mapema sana. Mlienda huko Addis Ababa, mkaenda kukatika sijui kwa nini, karibu hata red carpet iliandikwa hapa KICC. Huyu jamaa anashinda. Lakini baadaye mliona wenye huyu jamaa Jibodi wenye aliwanyorosha, alikuja na watu watatu. Walikuja watu watatu, heshima gani mnaenda na watumia huko? Kufanya kazi gani?
Naimba.
Hiyo ni pesa zetu tunatumia, tunangoja mtuambie mnarudisha pesa zetu lini. Ona, nataka mtuambie mnarudisha pesa yetu lini. Sasa hii yenye ni mchezo. Watu wamelazwa hospitali. Watu hawezi lipa nini juu SHA ifanye. Watoto hawezi enda shule. Mnatumia mapesa kuenda huko nini? Kuenda AU.
Cost of living.
Na mzee pia anafurahianga na vitu dogo dogo. Kupata gari na Ruto. Kukaa tu kitu moja na Ruto ameanza kucheka. Sasa unajua hiyo kitu hata mimi nikasiria vibaya sana. Hata sikuangalia nini. Mimi nataka kuambia hivi, watu wa Luo Nyanza, ndio nimalizie hiyo story. Ataka it is never too late.
Hata baba akiwa 140 bado atapata hiyo kiti kama ilikuwa yake. Ataipata. Alafu ile kitu kingine ni maneno ya Chebukati. Mimi natuma risala za rambirambi kwa familia ya Chebukati. Na mimi nataka kusema hivi. Chebukati alikufa wakati alipigwa kofi na Ledama Olekina. Mimi nataka kuambia hivi, mimi nafurahia 100%. Huyo mtu ni yeye amefanya tufike mahali tumefika sasa hivi. Watu wengi wako jobless, si Wakikuyu. Huyu jamaa alipeana uongozi, mzee alikuwa ameshinda na nyinyi mlilala Karen. Sisi tulikuwa Bomas lakini mlilala Karen. Hakuna kitu cha kukujia Karen.
Yourself.
Hakuna kitu cha kukujia Karen.
Umesema Raila ameshindwa, tena unasema alishinda.
Na unajua hiyo ni according to the reality. According to the reality. Sasa nataka kuambia hivi. Chebukati haungekula zile pesa ulipewa kwa amani. Na bado ule mwenye atachaguliwa bado atafuata hiyo njia. Juu the will of the people must reign. Hiyo ndio nafaa mjue. Alafu nikimalizia, nataka kuambia Gachagua leo ameongea, akaongea about mambo ya Martha Koome. Sijui venye anataka kutulimuliwa. Mimi nataka kuambia Ruto, Ruto utatupanga. Martha Koome ana makosa yoyote. Mimi naelewa kutoa Martha Koome ni njama yako ya 27. Mimi nataka kuambia hivi. Ruto, 27 njia yako ya kwenda Sugoi iko very clear. Hata ujaribu kuleta Burundi, Burundi haiwezi vote mbele yangu. Jina iko na 12 letters avote mbele yangu aje? Hakuna hiyo kitu kama hiyo Ruto, hata ukiwapea majina Kamau umpe Onyango, Burundi atajaribu kuvote. Asanteni sana.